Rabashatarabayekereboshatamanderebosh. La sote pradele mase bradeka. Esi arelas ke praideloshi kamanta. Nasema na mtu moya, nataka kusema nawe kitu kimoya. Acha nikwambie, sikia nikwambie, usiite mwanamke kitu na usimfananishe kwa kitu na asiishi kwa hali ya kitu, kwa sababu kitu akizai kitu, kwa sababu kitu kinazaa kitu, njo kiitwe kitu. Maandiko inasema mzuri, katika mwanzo Adamu akatoa kwenye mbavu yake ukatoka mwanamke. Akukutoka kitu, kulitoka mtu, kwa sababu ametoka kwenye mbavu. Lakini wewe leo unaishi na mke wako, unamuona kama ni kitu ambacho unakitumikisha kama kitu, na kuambia anaitwa kitu kizuri. Anayepata mwanamke anapata kitu kizuri. Ile ni expression, ile ni msemo ambao aliutumikisha kwa kusifu mke wake, kwa sababu yeye ni mwalimu na yeye anakuwa ni mwalimu wa fumbo ya mapenzi. Anataka kufafanua na kutaka kuileta ile fumbo kwetu sisi. Ila acha nikwambie, katika kitabu cha Wakorinto sura yake ya Wakorinto wa kwanza sura yake ya 11 mstari wake wa 11 hadi 12, maandiko nasema, asema la pasipo mwanaume, asema hapawezekani pakose mwanaume wala mwanamke, wote watakuwa katika Bwana, hawawezi wakakosea, watakuwa pale pale. Kisha akaongeza vile vile imeandikwa, mwanaume alitoka kwa mwanamke alitoka kwa mwanaume, na mwanamke naye alimzaa mwanaume. Ndiyo kwa sababu mwanamke ukiishi naye kwa hekima na akili, kwa sababu ni mtu ambaye aliyetokea kwa upande wa mwanaume, ila naye amezaa mwanaume. Wasika pride loss. Acha nikwambie, ana akili ya kukushinda na ana akili ya kuwaza. Mwanaume wala mwanamke anaweza wakashindana, lakini kwa sababu ukiitika na kuaminia kwamba sisi wote ni watu, mtaishi kwa akili moja, mtatembea kwa pamoja na mtatimiza kwa pamoja na mtaishi kwa pamoja. Acha nikwambie laso Reply the bosh. Maandiko inasema ninyi wanaume pendeni wake zenu na mkiwapenda zaidi sana. Acha nikwambie siri ya mapendo. Siri ya mapendo inafanya wakati unapomupa mapendo anakuwa na nguvu, anakuwa na imani, na uso wake unajijenga tena, uzuri wake unajijenga tena, mwili ya mwanamke inajengeka tena, anakuwa tena mpya. Kama unamsifu, unamupa mapendo na unaonesha mapendo, anakuwa tena mpya kwa siku, anajionyesha kuwa tena mpya. Kwa mfano kahaba anakuwa mpya siku zote, kwa maana anapewa mapendo ya kila siku isiyokuwa ya mume wake, na inamfanya anajengeka na mwili wake unakuwa laini, anakuwa mzuri zaidi sana. Na mke wako mupende zaidi, muoneshe mapendo, mufundishe mapendo, atakuwa anakuwa restore maika pride loss, atakuwa mpya siku kwa siku, wakati kwa wakati. Mume wako naye pia ukikuwa unamtii na kumheshimu, anakuwa na nguvu na anakuwa na hekima pia, na akili inakaa kwenye kichwa chake na atajua kuongoza. Kwa nini naongea haya? Sikia nikwambie, mwanaume hata kama mwanamke anakuwa mzito je, anaweza akamnyangua, hata kwenye baskeli anaweza akamshika, lakini kubeba mwanaume mwenzake atasema kuna mlima sitaweza. Hiyo ni nguvu ya kutii na uwezo ya mapendo inafanya vitu vinakuwa vipya na vinaendelea kuishi tena. Kama ndoa imeharibika, muikale, mufanye muirestore, muweke restoration, mwanze kupya mapendo, mutengeneze amani, muweke uzima tena ndani. Wakati Bwana aliona lile jengo limeharibika, akataka tena alijenge kupya. Nawe siku ya leo jenga mapendo yako, jenga mambo yako. Unajua mambo ingine kwa mapendo tu, magonjwa ingine naondoka kwenye mwili ya mwanamke, inaondoka kwenye mwili ya mwanaume, lakini kukosa mapendo, magonjwa ingine yanaishi na yanatenda kazi ndani ya mili. Oh, si prade si kama ya maisha kingine, kupoteza kwingine, shetani kuingia kati.
Anakaa mahali pale palipoandikwa masike pradelos, asema kilichounganishwa na Mungu hakuna ule atakayekivunja. Shetani anakuja kuvunja ndoa kwa akili na hekima katikati ya mawazo yenu na akili yenu, na akivunja anakamata kila kitu na anaingiza majambo yoyote, kwa sababu hamkutumia hekima na akili. Kama mwanamke ni kitu, nawe umezalika kwa mwanamke, nawe ni kitu, kwa sababu leo hakuna mwanamke ambaye ametoka kwa mwanaume na hakuna mwanaume alitoka pa budongo leo, lakini leo mwanaume wote amezalika kutoka kwa mwanamke na mwanamke wote amezalika kutoka kwa mwanamke. Kwa hiyo sisi sote tuwe na mapendo na tutakuwa na amani na tutakuwa na furaha ndani ya ndoa zetu. Chekesha mke wako, mupe furaha, mupe amani, muonyeshe mapendo ni nini, muoneshe furaha ni nini. Mwambie mume wako, cheka naye, mfurahikie, muoneshe amani ya ndoa, muoneshe furaha yake. Orebashatabredelebosh. Nasemaka wakati yote kwamba wakati ambapo unapowaza kwenye akili yako, nataka mume wa hivi, nataka mke wa hivi, siyo tatizo, siyo uongo. Bwana atakupa kile unachohitaji, lakini kuna masharti. Chochote utakachohitaji, sharti ukipime mwenyewe, sharti ukifunze mwenyewe, sharti ukifikishe mahali ambapo unapokitakia mwenyewe katika akili yako na mawazo yako. Sikia nikwambie, alesoprademasheterebliadeka urebadele moshikamanta. Acha nikwambie, kama alitaka mwanaume wa hali fulani, hiyo hali hautamkuta nayo, lakini ile hali utaanza kumuweka wewe, utaanza kumfundisha wewe. Ulitaka mwanamke wa hali fulani, ile hali hautamkuta nayo, lakini utamuweka na utamfundisha, na ikikala kwake utasema ndiyo, huyu nilikuwa nikitafuta. Lakini ukimkuta eko vile, maana yake hautamuweza tena. Kuna mtu aliyemfanya vile, inatakiwa sasa wewe ukiingia pale utambomoa, kwa sababu kile unamkuta ndio kile ulitaka, lakini haujui kukijenga. Le sabra de la moshikamaya rebla de koshi kamante rebloria. Mupende wake zenu nani mtii waume zenu, kwa sababu Wakorinto wa kwanza sura yake ya 11 mstari wake wa 11 hadi 12. 1 Corinthiens chapitre 11 verset 11 jusqu'à 12. Mwanaume pasipo mwanamke haiwezekani. Mwanamke na mwanaume wote katika Bwana. Na maandiko nasema kama mwanamke alitoka kwa ubavu na mwanaume naye amezalika kwa mwanamke. Na kuuliza, umezalika kwa mwanamke, nawe pia ni kitu? Unijibu. Nauliza, we mwanamke umezaa kitu?